Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nsimbo na Tanzania nzima ambao ni wakulima wa tumbaku, naomba swali lao namba 53 lipatiwe majibu.
Asante. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa jimbo la Nsimbo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua changamoto mbalimbali katika uzalishaji wa mazao ya biashara nchini ikiwemo zao la tumbaku. Changamoto hizo ni pamoja na kuwepo ada na tozo mbalimbali zinazotozwa kwa wakulima na wadau wengine wanaojishughulisha na mnyororo wa thamani wa zao hilo ambazo zimekuwa na athari katika mapato ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka wa fedha 2017/18 imefuta ada na tozo zipatazo 80 kati ya tozo na ada 139 zilizokuwa zinatozwa katika mazao ya kilimo nchini ambazo zilibainika kutokuwa na tija kwa wakulima. Kutokana na maamuzi hayo kwenye tasnia ya tumbaku, jumla ya tozo 10 zilifutwa na tozo 2 zilipunguzwa viwango, na tasnia ya kahawa jumla ya tozo 17 zilifutwa na tozo 1 ilipunguzwa kiwango. Tasnia ya sukari jumla ya tozo 16 zilifutwa. Tasnia ya pamba tozo 2 zilifutwa. Tasnia ya korosho tozo 2 zilifutwa. Tasnia ya mbegu tozo 7 zimefutwa. Tasnia ya mbolea tozo 3 zilifutwa na tozo 1 ilipunguzwa kiwango. Aidha, tozo 20 zilizokuwa zinatozwa na vyama vya ushirika katika ngazi mbalimbali nazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilifutwa. Na aidha, mpango wa serikali ni kuhakikisha kodi, tozo na ada mbalimbali ambazo zimekuwa ni kero kwa wakulima wa tumbaku zinafutwa na kubakia zile ambazo zina mahusiano na uendelezaji wa zao husika.